Kwanza nataka nitoe taarifa kwamba tulikuwa na vituo karibia 6 ambavyo vilikusanya watu. Kwa watu waliokuwepo hapa, takwimu ya mwisho ilikuwa ni watu 2129 kwa maana ya uwanja wa ndege. Lakini kuna watu wako eneo la Sabodo pale, kuna watu wanaokadiriwa kuwa 700. Tuna watu eneo la Mitengo, wapo watu 544. Eneo la Tandika idadi kamili ya watu ilikuwa haijafahamika, lakini inaweza kuwa ni zaidi ya watu 1000. Lakini kuna Singino shule ya msingi kuna watu zaidi ya 800 na wanafunzi ambao wako kwenye shule ya wasichana ya Mtwara pamoja na shule ya ufundi. Sasa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tumekaa pamoja, lakini tumepata taarifa pia za mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa. Kwa taarifa za mamlaka ya hali ya hewa zinaonyesha kwamba bado kimbunga Kenneth kipo, lakini kinaelekea sasa kusini zaidi mwa Tanzania kuelekea Msumbiji. Japo wanasema madhara bado yanaweza yakawepo ambayo yatahusisha kama madhara tuliyokuwa tumeyataja mwanzo. Sisi wenyewe tumefanya tathmini ya mkoa tukilinganisha na madhara yenyewe yaliyokuwa yametajwa na mamlaka ya hali ya hewa. Watu wa mamlaka ya hewa wanatuambia saa 9 kamili upepo ulipaswa kuwa unavuma kuelekea baharini kwa kasi ya kilomita 140 kwa saa. Sisi tumepima upepo kwa sasa hivi unatembea kwa kilomita 50 kwa saa, jambo linaloashiria kwamba madhara hayo yanaweza yasiwepo na yasiendelee kutoa athari kwetu sisi, lakini kwa kuwa ni jambo la kiutabiri, pengine yanaweza kuendelea kutokea. Sasa mkoa tumeamua nini? Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, baada ya kujiridhisha kwa taarifa zilizokuwa zimetolewa jana mpaka sasa hivi, tumeona hakuna sababu tena ya wananchi kuendelea kukusanyika kwenye maeneo tuliyokuwa tumeyatajia, kwa sababu uwezekano wa kuwepo madhara kama yalivyokuwa yameelezwa mwanzo umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunawataka wananchi mrudi kwenye maeneo yenu, muendelee na shughuli zenu, lakini niwaombe mchukue tahadhari ya kusikiliza vyombo vya habari ambavyo ni rasmi na kujiridhisha na taarifa na takwimu sahihi zinazohusiana na mambo ya hali ya hewa, kujua ni nini kitatokea kesho na siku itakayofuata. Kwa mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania ni kwamba matazamio yao ni mpaka kesho madhara yatakuwa yameisha kabisa, kama hali ya hewa haitabadilika tena, yanayotokana na kimbunga cha Kenneth. Kwa hiyo kwa kauli hiyo, mimi mkuu wa mkoa wa Mtwara ninawaruhusu kurudi majumbani mwenu na mkaendelee na shughuli zenu, na litapita gari la mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara kupita kwenye maeneo mengine kuwatangazia hawa wote niliowataja kwenye vituo hivi tofauti kurudi kwenye maeneo yenu. Kama kutatokea mabadiliko yoyote, tutarudi kwenu kuwajulisha kupitia kwenye vyombo vyetu vya habari au matangazo katika maeneo mbalimbali. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru kwa utulivu mliouonyesha, kwa ushirikiano mliouonyesha. Niwashukuru pia wale wengine wote mliotumia nafasi hii kuomba ili hali iendelee kuwa shwari. Nawashukuru kwa nafasi za pekee. Nimepata meseji nyingi sana za watu wanaoendelea kutuombea, Nimepata kushuhudia watu wakiomba, na ninawaomba kwa imani zetu tofauti tuendelee kuomba, na ninaamini Mwenyezi Mungu mwenye huruma ameshatusikia na kuamua kutuepusha na janga hili. Lakini tusiepuke kuendelea kusikiliza taarifa na kupata taarifa kutoka kwenye vyombo rasmi. Sasa baada ya kauli hii, ni ruksa sasa kurudi kwenye majumba yetu, lakini tuhakikishe kwamba tunapata taarifa sahihi, na sisi tutaendelea kuwajulisha kila linalotokea.